Kubisha hodi unaingia tu na kurupuka. Ukija kutukuta tupo faragha na mke wangu tunafanya mapenzi, je? Huna adabu hata kidogo bwana mdogo wewe. Hapa nilikuwa naishi na mke wangu Bimlole, kwani kahama hapa? Bimlole? Bimlole mke wangu.
Abeba mpenzi.
Hebu njoo kwanza unisaidie kumchamba huyu babu bwana, ananichanganya. Kwanza we kijana, kabla Bimlole hajaja hapa, nataka kujua we ni nani katika hii nyumba na ni nani kakuleta hapa? Officially, mimi naitwa Kitundu Black America, ndevu mbili, kibenteni mwenye sura mbaya, handsome boy ambaye sieleweki, sina mbele wala nyuma kimaisha. Nimemwokota huyu mama wakati kanipa lifti barabarani. Amenitongoza akasema ananitaka kimaisha, anataka kuishi na mimi. Mimi nikamkubalia kwa sababu ni ndoto yangu kuishi na mshangazi wenye hela. Mimi naishi hapa kwa kama kibenteni, nalelewa na Bimlole. Wewe ni nani mwenzangu? Usitake kunijua kikulani na namna hiyo kijana. Sasa sikiliza nikwambie, kabla Bimlole hajaja hapa kukuambia kwamba mie ni nani katika hii nyumba, na kuomba kama kuna vilago vyako huko chumbani, nenda kavikusanye, utoke uondoke. Sitaki kukuona kabisa kwenye hii nyumba tena. Ukome ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako. Hapa upaone kituo cha polisi. Unataka kuniletea habari gani tena wakati mimi tayari nishatoka kimaisha? We mzee, usinitishie nyau wewe. Usinitishie nyau hata kidogo. Waswahili sio mabwabwa. Hawakubwabwaja ulivyokuwa nasema ule msemo kwamba mkubwa nyau atishiwi mtu. Mtu mwenye nyau atishiwi ukubwa. Mtu katishiwa mtu na nyau ana ukubwa wake kwenye nyau gani tena huyo wa ajabu? Yaani kiufupi ni kwamba we mzee, wewe ni mtu mzima, mvi zimekutapakadi kwenye kishundu, lakini huwezi kunitishia nyau mimi. Mimi hapa siondoki. Halafu nimejipanga kinoma mzee wangu. Huwezi amini. Mimi nimeshobeka, nimejisacrifice, nimeshodeka hadi hilizi kwenye kishundu kwa ajili ya kupata mshangazi. Nishaokota afu nataka kunitoa kirahisi. Mimi hapa sitoki. Si bado hujajua kwamba mimi ni nani? Hapa utatoka tu. Hapa utatoka, huwezi kunilisi jimbo. Unilisimke mimi wakati bado sijafa. Kumbe hiki ndio hutokea tukifa tukitangulia mbele za haki. Wake zetu hawachukii hata masaa machache mawili mawili, tayari washaolewa. Yaani mie kuondoka tu kupata mke wa pili mdogo, kukaa siku mbili tatu kwa mke mdogo, tayari mke wangu kashapata mume. Mie hapa siko tayari kuacha jimbo hili. Siwezi kuacha mwanamke mwenye pesa kiasi hiki ananilea. Hapa kijana akwambia utaondoka tu. Hutaki unataka, utaondoka. We Bimlole, hebu njoo huku.
Nakuja. Ngoja nampakulia ubwabwa mme wangu kwanza.
Unaniletea ushenzi mimi hapa. Kijana, sasa wewe ningekushauri tu uanze kukusanya vilago ili uondoke, kwa sababu hii ni fumanizi hii. Nina uwezo wa kutia kelele kukuitia mwizi, ama nimemfumania mtu kwa mke wangu. Huyu ni mke wangu kabisa wa ndoa. Nina wake wawili, natoka kwa mke mdogo, sasa leo nimekuja kwa mke mkubwa katika harakati za kuwaza mitala na nimekufumania weye. Sasa nakuomba ondoka kwa usalama wako, usitake hadi tuvulumshane hapa kwa hasira. Mzee, hata mimi unaniona hapa nina wake hawa wawili. Nimetoka kwa mke mkubwa, leo nimekuja kwa mke mdogo. Mke mkubwa wako wewe, mimi ndo mke mdogo wangu. Kwa hiyo mjomba, usinitishe wala nini. Mimi hapa siondoki, na kama nyau nyau. Yaani ushawahi kuona wapi mtu anaondoka kwenye neema kirahisi hivyo? Mimi niko tayari kwa lolote mzee wangu. Tia kelele, mke wako atanitetea kwa sababu yeye ndo ananitaka mimi, amenipenda na tayari tushaandikishiana. Au nikuonyeshe pete ya uchumba? Sitaki. Yaani ni hiyo. Mimi nishakwambia kijana, sitaki kukuharibia maisha. Hebu fanya uondoke katika nyumba yangu. Usitake nikuharibie maisha kabisa. Toka. Sitoki. Bwana we, walahi toka. Walahi sitoki. Sijui chizi mwenda wazimu huyu. Bimlole naye kaanza lini kuingiza machizi kwenye hii nyumba? Mwenda wazimu mkalia mwiko huyu. Linaniiga ninavyosema. Bwana toka we. Bwana sitoki we. Lo, kumbe mwenda wazimu we. Huna akili timamu. Walahi we mwehu kupitiliza. Walahi mie si mwehu kupitiliza. Wewe, nitakutia mikofi hapa sasa hivi hapa.
Jaribu.
Nitakuburuza mikofi sasa hivi hapa, sichelewi mimi.
Njoo tucheze.
Nikuchezeshe?
Nichezeshe.
Unataka tucheze, si ndio? Unanichukulia poa?
Unanitisha mimi kikongo.
Umri hizi namba tu, lakini niko vizuri mie. Nikuchezeshe?
Jaribu nikutoe kizazi mimi mwenzie.
Eh?
Vipi kwani mbona sielewi hapa kuna ishu gani?
Bimlole, huyu ni nani umemkaribisha nyumbani kwangu?
Nyumbani kwako wapi?
Hapa nyumbani kwangu.
Ko, we babu umechanganyikiwa eh?
Bimlole, hebu acha kunifanya mimi mwenda wazimu, sina akili timamu. Mimi mtu mzima najielewa na akili timamu. Wacha kunifanyia hivyo wewe mwanamke. Nimetoka kwa mke mdogo kanivuruga.
Kanipokonya simu yangu, amenitesa yule binti, sitaki kabisa kumuona tena. Nimekuja kwako mke wangu nijitulize angalau unitoe stress hizi kichwani. Sasa vipi unataka kunifanyia kitu gani na wewe?
Sitaki hata kukuona.
Hunitaki tena.
Sikujui kwanza wewe.
Bimlole mie hunijui.
Sikujui mzee.
Hunijui mie mumeo mzee Zumbe. Vijana wa siku hizi mnajifanya ni wajanja kupitiliza. Mnataka kutuzidi ujanja hata sisi wenye nyumba. Wiki nzima mnanizungusha, hamtaki kunilipa hela yangu ya kodi. Juzi nimekuja hapa nimekuta nyumba imefungwa. Almanusura nivunje nitoe vitu nje. Niache nyumba yangu ikiwa wazi, nikipata mteja mwingine nitampangisha. Kwa sababu nyinyi ni wapuuzi. Sasa leo nimekuja nimekubahatisha. Nipe hela yangu ya kodi. Kama hamtaki kulipa kodi, ni heri mtoe vitu vyenu muondoke. Sitaki kugombana na watu, mimi baba yenu Clemence Mwandambo.
Sasa mzee wangu Mwandambo, mbona umekuja mapema sana?
Aka katoto ni kajinga. Nimekuja mapema sana wakati mimi nimeanza kuja toka wiki iliyopita. Mimi sijaja mapema hapa. Nimeanza kuja toka wiki iliyopita. Hakuna mtu, mnafunga nyumba mnakimbia. Kwa nini mnakimbia na kodi? Eh? Wewe sikiliza kijana, sina muda wa kupoteza hapa. Nipe pesa yangu ya kodi. La, kama huna pesa, tandua vitu vyako vyote hapa ndani. Beba makachakacha yako yote, ondoka kwenye nyumba yangu. Acha chumba changu kiwa wazi, muda wote nitakapopata mteja nitamleta.
Mzee, kusema ukweli mimi leo sina hela.
Aka kumbe ni kafara eh.
Sikiliza basi, mimi leo sina hela. Alafu kama unakumbuka tulikuwa tunaishi wawili hapa na mwanangu mmoja anaitwa Kitundu. Lakini mwanangu saizi kajipata, kwa hiyo anaishi sehemu nyingine. Hivyo kodi hapa mwezi mzima atakiwa nilipe peke yangu. Kwa hiyo kipengele ni kirefu, ndio maana nilikuwa naomba unipe muda kidogo angalau niongezee kajihela kangu kakitosha. Mimi nitalipa, ila sio leo. Univumilie kama wiki moja hivi.
Unajua aka katoto ni kajinga eh? Yaani nisubiri wiki moja tena nyingine, wakati wiki nzima hapa mnanizungusha mjanipa hela. Nisubiri tena wiki nyingine ya pili. Huo upuuzi siwezi kufanya mimi. Wewe chukua vitu vyako, toa vitu vyako kwa amani tu. Toa vitu vyako, mimi nitafute mteja mwingine nitampangisha. Leo leo hii. Hii nyumba isha kushinda kijana. Katafute nyumba nyingine. Umesikia eh? Nyumba nimejenga mimi kwa pesa zangu.
Nyumba ya urithi.
Hata kama ni ya urithi ni ya kwangu. Wewe toa vitu vyako. Kwanza unaanza kunikera kijana. Unazidi kunikera kijana. Hebu toa vitu vyako uondoke bana. Usiniangalie hivyo kwa dharau dogo. Nimekwambia toa vitu vyako kwenye nyumba yangu.
Ah, we mzee usinifokee. Usinifokee kabisa we mzee. Mimi sio mtoto mdogo kiasi hicho. Wewe ndo unatakiwa kutoa nyumba yako kwenye vitu vyangu.
Mimi nitoe nyumba yangu kwenye vitu vyako? Hivyo una akili kweli au unajitia wenda wazimu?
Mzee, mimi hapa sitoki. Na kama wewe umenichoka, basi nakutakia kila la heri. Toa nyumba yako, niachie vitu vyangu ndani. Nitafute nyumba nyingine.
Halo.
We nani?
Ina maana namba yangu ndio umefuta kabisa Bikidawa?
We jitambulishe nani?
Okay, anyway, unaongea na Sam.
Wewe uliobaruza moyo wangu tena.
Sasa kuna mchongo nataka nikuambie.
Ehe, nakusikiliza.
Of course niliupenda sana mchuano wenu kati ya wewe na Bikachala, japokuwa nimekuumiza sana na kukuudhi. Lakini kama unavyojua mimi nipo hapa kwa ajili ya pesa. Na nimeona kabisa kwamba ule mchuano ulikuwa unautengeneza na mabishano kati ya wewe na Bikachala yamenitengenezea pesa nyingi sana kwenye wiki hii.
Ehe.
Sasa nilitaka huu mchuano uendelee, urudi kwa mara ya pili, umwambie Bikachala kwamba una uwezo wa kulipa hadi milioni 100 kuishi na mimi.
We, mimi sina hizo pesa.
Najua hizo hela una, lakini wewe unakuja tu hapa kama kujinadi kwamba una uwezo wa kutoa milioni 100 ili kunichukua mimi. Unaweza kutoa milioni 100 kwa siku. Nachotaka kuitengeneza ni kwamba nataka Bikachala aongeze pesa.
Ah, kumbe ni dili. Okay.
Nataka aongeze pesa zaidi.
Sawa, nimekuelewa. Sasa mimi faida yangu ni nini hapa?
Sasa sikiliza Bikidawa.
Ehe.
Wewe najua unataka malipo. Mimi nitakupa kiasi cha pesa kidogo.
Mimi sitaki pesa na kutaka wewe Sam.
Okay, anyway, kama unanitaka mimi pia ni sawa. Basi tufanye huu mchezo ili tumfilisi huyu mama haraka. Akishafilisika basi mimi nitarudi kwako.
Sawa, mimi niko tayari.
Okay, basi tufanye hivyo.
Ila naomba usinidanganye.
No, niamini mimi. Nishakwambia akishafilisika huyu mama nitarudi kwako.
We Sam, wewe. Unaongea na nani kwenye simu? Alafu akishafilisika nani?